So Chino Wanaman amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanatajwa sana kwenye engo zote, muziki, lakini pia kutengeneza stories hapa na pale. Umekuwa unamsikia kwa mambo mengi sana and he's doing good kiukweli. So tuko hapa leo kuzungumza kuhusiana na safari ya Chino kwenye muziki. Unaionaje? Kwa sababu unafahamu kuna wale wasanii ambao waga wanakuja wasanii wa msimu wanakuja na kuondoka, lakini kuna wengine unakuta wameweza kumaintain kwa miaka mingi.
Yeah.
Safari ya Chino unadhani wewe inaweza ikawaje? Leo tuko hapa kupiga story kuhusiana na hayo. Mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni recap kwenye mazingira mengine tofauti kabisa na mazingira ambayo pengine umeyazoea. Kwa hiyo usikariri, inawezekana siku nyingine kwa kuna tukakuta tumeshoot baharini.
Mwamba alikuwa na idea yake.
Nakumbuka kuna siku nilikupa idea ya kwenda kushoot katikati ya maji.
Yeah.
Hiyo idea gani ndugu yangu?
Ile idea kuna watu wamefanya, lakini kuna watu wamefanya bwana.
Nani? Hapa Bongo.
Bongo, sikumbuki ni kina nani. Nimeona ile siku nikakumbuka kwamba tuliwaza siku moja tukafanya kipindi kwenye maji.
Mzee uko serious alafu.
Yaani tuko maji nusu, unajua
Fanya show eti.
Maji, yani sijaelewa kwenye boti, baharini au kwenye nini?
Baharini katikati.
Yaani kwenye tunaingia katika maji na miguu, maji ya kifua eti.
Alafu kuna vitu unatumiaga siku zingine.
Oya wanangu tupo. Unajua uko serious kabisa. Mwanangu tukapiga show.
Anyway, unajua ukiwa unafikiria sana muda mwingine unapata hata idea ambazo hazina maana.
Yeah, sure.
Ushaelewa? So anaitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Tumezungumza kuhusiana na Chino. Tumekuwa tunaongea sana hata wakati ambapo maybe hatushoot. Sisi tunazungumza sana kuhusiana na burudani.
Yeah, sure.
Na tukaongea namna ambavyo pengine speed ya Chino imekuwa kubwa sana kwa muda mfupi.
Kubwa.
Unaona moto unawaka sana. Na sasa hivi ametizi ngoma yake mpya.
Yuko na Stukiz.
Yuko na S2Kizzy, ngoma kali, muziki wake ni ule ule wa mapiano.
Yeah.
Mnaonaje hii speed? Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba msanii ili adumu kwenye game kwa muda mrefu inatakiwa aanze polepole. Akue, akue, akue. Lakini Chino kaanza polepole kwa maana ya huko behind ambako tulikuwa tumjui. Ile kulipuka baada ya kuanza kujulikana, mambo yakaanza kutokea chap chap, mafanikio, maisha yanaendelea. Mnaonaje safari yake? Like pace yake mnaionaje?
Okay. Unajua kama ulivyosema, spidi yake ni kubwa sana na wengi tulimjua Chino kama mchezaji tu, dancer.
Yeah.
Hatukujua pengine anaweza kuwa msanii na kufanya kazi. So alipoanza kuachia ngoma zake, mimi binafsi pia baada ya kuona ameanza kuwa msanii, hayuko na Marioo, nikasema kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini pengine Chino anaandikiwa ngoma na Marioo, na kweli ukisikiza baadhi ya ngoma, uandishi, zile melody, unaona kabisa pengine kuna mkono wa Marioo pale upo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mashabiki waliamini kwamba kwa sababu Chino tayari amejitenga na Marioo, basi ule uwezekano wake wa kuachia ngoma kali
Yeah. Utaisha.
Yeah, utaisha.
utaisha. Umeona nguvu yake itapungua, lakini imekuwa tofauti. Baada ya kuwa peke yake, tukaona mfululizo wa kuachia ngoma, ameachia ngoma yake ile na Fidi, bora nini mbali
Yeah.
Mbinguni inaitwa.
Kazi mbili, walifanya kazi mbili.
mbali, bonge moja la ngoma. Akaja akachia ngoma
Na Stamina, kuna collab fulani, sio ya mapiano la.
na Stamina, unajua. Lakini pale pale naitwa Chino Wanamani, bonge la ngoma na
Si ndio hiyo, ndio yuko na Stamina.
Hiyo ndio iko na stamina, yes.
Stamina, ngoma kali sana. So utaona jinsi ambavyo anaendelea, ameachia ngoma na Rich Mavoko, ngoma zao mbili hizi wakishirikiana, anazungumzwa sana na yeye pia tayari kuna nafasi amejipata.
Mwakitalema, Mwakitale.
Lakini pia ili msanii uendelee kuwepo kwenye hichi kiwanda ni mashabiki kukupokea, wanakuzungumziaje?
Yeah.
Nilisema kwenye recap iliyopita kuhusu Chino, ukipitia comment za watu Instagram, watu wengi sana kama vile wanamkubali sana Chino, yani wako upande wake, yani tayari ana watu yani kwa asilimia kubwa sijaona watu ambao wanamkataa. So ukiangalia spidi yake alivyoanza, mapokeo ya kazi, mashabiki walivyompokea, unamuona Chino akiendelea kufanya vizuri.
Unajua mimi kwa upande wangu, ili msanii uwe msanii mkubwa hata kuweza kusustain, inabidi ubebe na vitu vitatu.
Yeah.
Cha kwanza ni kipaji, cha pili ni bahati, alafu cha tatu ni kufanya kazi kwa bidii. Tunasema hard working, yani sijajua kwa Kiswahili tunaweza tukaiwekaje.
Ni kufanya kazi kwa bidii, uchapa kazi, yeah.
Kuchapa kazi sana. Yeah, yani kuchapa kazi sana. Sasa ukizungumzia kipaji kwa Chino, mimi kwa sasa hivi siwezi nikasema naona kama ni 100% yani kipaji kinaonekana moja kwa moja kutokana na aina ya muziki ambao amekuwa akifanya, sound, wasanii ambao amekuwa akishirikiana nao, kwa sababu unajua asilimia kubwa kazi zake ni ushirikiano wa wasanii mbalimbali, si ndio? Nitarudi kuelezea hilo kwa baadaye, lakini namuona Chino kwenye upande wa bahati na juhudi. Hivi ndivyo vitu vile ambavyo kwenye era ya muziki wa sasa hivi na tunakoelekea, Sipi 100%.
So talent kwake uioni?
Talent ipo, lakini sipi 100% kwa sababu unajua kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kwa mtu yote kufanya muziki, hasa sound ya muziki wa mapiano.
Okay.
Kila mtu yote, yani hata sasa ukisema ingia studio, mtu akakuandikia mistari, akakupa like tone na nini na kila kitu, unapita vizuri, hata kama ukiwa na idea, yeah.
Uimbe crazy mapenzi, crazy mapenzi,
Tukapige goma letu nini?
Eh?
crazy mapenzi.
Au siku moja tuingie studio tukachape goma letu.
Inawezekana, lakini
Hivyo hivyo.
Unajua wanasema inabidi uongee kwa mifano.
tunafanya hip hop. Yeah.
Kama ni rahisi kweli tuwaaminishe watu hapa, sisi twende studio tutengeneze goma na litoke liwe kali.
Inawezekana? Of course, yeah. Nasema of course, yeah.
Nakwambia kwenye hii sasa hivi tumeona wasanii wengi tu hata nje ya Afrika tunaona kuna msanii kabisa unaona kipaji hapa kipo sana sana, unaona tu ni uwekezaji wa watu ambao wako behind, si ndio?
Yeah.
Lakini pia juhudi ya mtu na bahati. Unajua unaweza kuwa na kipaji, unaweza kuwa na juhudi, lakini kama hauna bahati ni ngumu kupenya.
Yeah.
Sasa sisemi kwa ubaya kwamba kwa Chino, kwa kuwa nimesema sioni 100% kipaji, ni kutokana na mazingira ya muziki ambapo kwa sasa hivi mtu yote anaweza kumruhusu, lakini namuona kwenye sehemu ya bahati pamoja na juhudi. Na unapozungumzia swala la bahati, naweza nikasema Chino ni sehemu ambayo amejipata na anaitumia vizuri sana. Angalia umaarufu wake, nguvu yake ndani ya muda mfupi, hits ambazo amekwisha kuzitoa. Angalia ushirikiano, mazingira ambayo yameweza kumtengeneza kumfahamu Chino ambaye yupo hii leo, ukaribu wake na mastaa kubwa, sijui S2Kizzy, the producer, Mario, ushirikiano na wasanii mbalimbali ambao tayari amekwisha kufanya nao kazi, Jaiva, Stamina, Fid Q na wengine, tayari amekwisha kutengeneza trust, tayari imesha mfanya portfolio yake imekwisha kujia ndani ya muda mfupi. Tazama anavyoweza kucheza na akili za mashabiki, uwezo wake wa kutumbuiza, uwezo wake wa kucheza na akili za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi Chino umeona karibu wiki sasa hivi sasa tunaona jinsi ambavyo Chino anazungumziwa, mara this mara that, yeah.
Anatengeneza story nyingi sana.
Na hiki ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya ka maintain kwa muda mrefu sana, kwa sababu anacheza na miguu yote, yani akiingia studio ana uwezo wa kutoa kitu, ana uwezo wa kuzungumziwa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo sasa hivi kwenye industry ya muziki wa Tanzania, ili tujue kwamba unawahi, si tu uwezo wa kutengeneza hit, lakini pia unakaaje na mashabiki, wanakuzungumzia kwenye engo gani ya muziki pekee, mahusiano, beef na kadhalika.
Yeah.
So unaweza kusema hizi ndio maeneo ambayo Chino ameweza kumfanya tuweze kumkubali kwa asilimia kubwa sana. Kipaji kidogo, juhudi kubwa, bahati ya kutosha imeweza kumfanya hii leo tumuone hapa.
Yeah.
Na sasa nikasema Chino labda tunampa muda mfupi ataacha kuzungumziwa kwa aina yote, kwa sababu tunaona bado uwezo wake ni mkubwa. Ametizi baadhi ya kazi mbili, moja ya mapiano afu na nyingine ni ya mapenzi. Zote ni kali, yani unaona kabisa huyu jamaa sio kwamba amebahatisha kwenye industry. Na tumekwisha kuona watu ambao hapo mwanzo hawakuwa wakijihusisha na muziki, sawa, lakini kutokana na kwamba hapo kwenye mazingira ya watu ambao wanafanya muziki, ya producers, directors, wanaingia na wanapenya na wanakuwa na nafasi kubwa, wanafanya muziki kuwa serious, wanatoboa, wanafanya makubwa. And kwa Chino pia naliona hili, yani siwezi nikasema kesho na kesho kutwa tutaacha kumzungumzia kwa aina yote. Chino anawakera mastaa wakubwa sana ambao wapo kwenye lebo na walio nje ya lebo, walio kwenye muziki kwa muda mrefu na tujaona mafanikio makubwa kama ambayo anatuonesha Chino, everything. So itakuwa ni topic tangu ambavyo watu wamekwisha kumfahamu kama msanii wa muziki ukiachana dancer, lakini pia tutaenda mbele, tutamzungumzia upande wa muziki, tutamzungumzia upande wa mafanikio, tutamzungumzia kwenye kila engo ambayo yeye ataona anatusogezea kwa mashabiki na wadau wa muziki pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi nakumbuka kuna kauli moja Master J alishawahi kuongea. Shout kwa Master J. Alisema kwamba industry ya sasa hivi ya muziki wa Tanzania imekuwa na entertainers wengi kuliko wanamuziki wenyewe.
Yeah. Mwanamuziki, yeah.
Ushaelewa?
Ni kweli.
Na ndivyo ilivyo worldwide.
Kwamba na ndio ilivyo. Kwa hiyo ukianza kuzungumza hivyo, Chino pia anaangukia kwenye hili kundi la entertainers.
Entertainer.
Yaani entertainer, mburudishaji, yes.
Na ndicho nilichokuwa nasema sioni talent kwa 100%. Yes.
Talent kwamba ile muziki kweli kweli sio kitu chake.
Muziki, muziki, yeah.
Yeah.
Na kuna watu wengi wana talent kali ila hawajapata.
Hawajapata nafasi.
Na siku hizi unajua watu kama hao, unajua game haiwataki.
Yeah.
Yaani sasa hivi ukiwa na talent yako kali sana, which is really bad kiukweli.
Yeah.
Ukiwa na talent kubwa ukaionyesha kwa ukubwa, kama huna hivyo vya ziada, sio mtu wa kuburudisha, sio mburudishaji, mashabiki hawawezi
No, yani we si kitu yeah.
Mfano mzuri, Brother Madi, yule ni mzuri kwenye kurap, lakini akiimba ni
wakakuelewa. Yeah.
Utamtaka.
kawaida, lakini ana hit
Yeah.
Ana hit nyingi.
za kuimba. Pombe, nani kamwaga pombe yangu,
Yeah.
Yeah.
ile ni ngoma ambayo mtu wote anaimba, lakini kaimba yeye simple kabisa, imekuwa ni hit.
Yeah.
Huo ni mfano ambao uko hai.
So safari ya Chino kwangu mimi naona ni mapema sana kuiona inafika wapi. Unajua ndo kwanza bado mpya mpya, lakini Unajua haya mafanikio yanakujaga na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya udumu kwa muda mrefu
Yeah. Bado mpya yani. Kabisa. Ama
Au kapotea.
ama vikakupoteza.
ukapotea.
Ushaelewa? Kwa hiyo sijajua kwenye kuweza kuhandle haya mambo Chino ana uwezo kiasi gani so far. Na ukiangalia unajua kama unavyosema vitu ambavyo vinamfanya mtu akae kwenye game sio tu muziki, itafika muda uweze kutengeneza hits tena.
Yeah.
So matukio yako ama mambo yako inabidi yabebe muziki wako. Kuna wasanii wako hivyo sasa hivi.
Yeah.
Hawana muziki mkali ila kwa sababu wana mambo fulani mashabiki watafuatilia muziki kwa sababu tayari kuna stories hapa na
Matukio mengi.
Yeah.
pale na nini. Ukimwondoa Chino connection yake na Marioo, sioni jambo lingine ambalo Chino anaweza kuzungumziwa nalo ambalo labda linaweza lika make headlines.
Oh. Mimi ambacho nakiona nimekiwaza hapa ambacho nazungumza kuhusu Chino ambacho pia kitamwezesha kuendelea kuwepo. Cha kwanza kubrag.
Yeah.
Yaani aendeleze hiyo.
Sasa hiyo inafika muda wataizoea, itakuwa kawaida.
Watu wanaizoea, eh?
Ushaelewa? Ushanunua magari, ushaonesha nyumba, una kipi kipya? Kwa sababu hata kununua nyumba nyingine tena sio story.
Sasa hapo iko hivi, inabidi unajua kama atakuwa na pesa
Utanunua ndege au?
Yeah.
zaidi. Na mimi naona pia ambacho pia kitamwezesha aendelee kuwepo ni kuwa na pesa zaidi. Kama atakuwa na pesa zaidi, cha kufanya sio kuongeza magari. Kama ataongeza magari, basi magari yale ya gharama kubwa ambayo pengine Bongo ni ya kuhesabu kama ataweza, au atachukua ndege, part kwenye ndege hivi na ile one man gang.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo unavifanya lakini havina mwendelezo. Ushaelewa? Yaani wanasema kama ni njia is a dead end, eh?
Yeah.
Yaani inafika mwisho imegota, haiendelei tena. Unakujaje tena kitu kipya? Umeshaonesha magari, umefanya kila kitu.
Atukue kumsikia na mahusiano maybe.
Mahusiano nayo na ule mzungu wake.
Na sasa yule mzee wake anampeleka wapi?
Shida ni
Watu wengine atafute.
kwamba kitu ambacho nafikiri Chino anaweza akakifanya, hajambrand yule mzungu wake, na ndio maana unakuta yule mzungu amuongeze chochote zaidi, labda ndio hivyo. Hata kuna watu wamjui hata sura, ila kwa sababu sisi tunafuatilia entertainment tunajua mambo kama haya, ushanielewa? So nafikiri kitu pekee ambacho kitamfanya aendelee kubaki kwenye muziki kwa muda mrefu na watu wasimchoke, kwa sababu unajua wabongo walivyo. Wabongo ni watu wepesi sana, watakupokea shangwe nini, lakini ikifika wakishakuzoea inakuwa
Ah, Bongo. Kwisha.
Ndo basi tena, eh.
kawaida. Sasa huo mwendelezo nafikiri ni kizingiti ambacho Chino inabidi afikirie anaendeleaje. Sisi tunapenda kuona kwamba game yetu inachangamka sasa hivi. Tunazungumza, maana imagine leo tunakaa hapa tunamzungumzia Chino.
Tumekaa tunamzungumzia Chino.
Mwaka mmoja na nusu nyuma ilikuwa ni stories za Diamond, Harmonize,
Ulikuwa uwazi.
Alikiba.
Yaani umfikirii Chino, unamwona huyu dancer tu.
Alikiba. Ufikiri kuzungumzia mtu mwingine. Yes.
Yeah.
Nitaongea naye kitu gani?
Lakini leo unakaa hapa unampa dakika karibia 20 unamzungumzia Chino kwa sababu yes, ana deserve hiyo kupata hiyo platform, anafanya vitu vikubwa.
Ni hatari. Ana deserve, yeah.
Sema
Ni mtu ambaye tayari ana watu wanaomfuatilia, like generation ya sasa hivi Gen Z ndio vitu vyao ambavyo wanavipenda.
Kabisa.
Ushanielewa? Kwa hiyo it's really good kuona kwamba tuna watu kama Chino na tunawishi wazaliwe wengine wengi sana kama Chino, wanaofanya kama yeye. Tunachokipenda na tunachotamani kukiona ni kwamba ana maintain hiki ambacho kipo sasa hivi, which najua ni kigumu. Unanielewa vizuri?
Unajua Chris na Esco, kwenye umaarufu wa muziki, kupata nafasi huwa ni kitu kingine na kumaintain nafasi ambayo umeipata huwa ni kitu kingine.
Sasa yes.
Tumesha viona vitu, tumeona mwanzo wa Chino kama star wa muziki, si ndio? Tumeona mafanikio yake. Anabebwa na vitu vingi, in short huyu jamaa anabebwa na style. Tazama namna ambavyo anajiweka, uvaaji. Tazama uwezo wake wa kudance. Ana uwezo wa kutengeneza hit. Ana uwezo wa kushirikiana na msanii yote kwa sasa hivi wa Tanzania, si ndio? Kama wanawiwa kufanya hivyo. Kama kuna muda itafika watu watamchoka kumzungumzia upande wa beef ama kitu chochote kumhusu na Marioo, kubrag mafanikio yake, inabidi aweke nguvu kubwa pia upande wa muziki. Hata kama kwenye mwaka akipata hit kadhaa, tukaona ule ubize wa kufanya shows, watu wana pull up hits ambazo zinaweza kuzingatiwa kwenye radio and TV airplay.
Kabla hujaendelea, Chino anafanya mapiano.
Yeah. Ndo nachokisema.
Unaiona safari ya mapiano ikidumu kwa muda mrefu kwenye game, kwa sababu hicho ni kitu ambacho lazima uzingatie.
Kitu kingine ambacho
Muziki wake asilimia kubwa unategemea.
Hasa hapo kabla mzimu kujibu, mimi nafikiri hapo cha kumshauri pia Chino cha kuongezea. Of course anafanya mapiano, lakini ukiangalia ngoma nyingi za Chino ambazo zimependwa ni kolabo nyingi sana.
Yeah.
Louis, Rayvanny, Stamina,
Selection ya watu ambao wanafanya nao imekuwa ni kali sana
Ni kali, yeah.
unaelewa eh?
Marioo.
Chino asiache kufanya kolabo na wasanii.
Hii ya Stamina sio ama
Which hawezi kuacha kwa sababu yeye mwenyewe anaweza akatengeneza ngoma ikasimama tu ikaisha.
of course, yeah. Hii ya Stamina sio mapiano.
Hata kuna ngoma nyingine ametease pia ni kama mapenzi, sio ya mapiano, lakini
Lakini unaona unafikiri ilifanya vizuri kama mapiano zake zilizotoka.
Lakini ngoma kali sana.
Ni kali, shida ni kwamba iko hivi.
watu wanakubali nini?
Bongo unaweza ukatengeneza mziki mkali ila usipendwe.
Yeah.
Yeah, ndo nasema yani unaweza ukatengeneza kitu tuzungumzie hata album, tuseme kama high school album.
Ushaelewa?
Ukisikiza track namba 1 mpaka ya mwisho, album ina nyimbo kali, lakini zipi ambazo watu wameweza kuzikubali?
Huko mbali unaenda high school bora hata ilipata airtime watu wanaijua.
Unaona?
Yaani hata leo ukimuuliza mtu album ya high school ni ya nani, anajua ni ya Harmonize.
Yeah.
Kuna wasanii wanatengeneza ngoma kali. Mimi nampenda Belle 9, so nitaendelea kumtolea mfano mara nyingi sana nikiwa naongea.
Yeah, you see?
Ni jamaa ambaye anatengeneza mziki mzuri sana. Yaani ngoma zake, unakumbuka na EP yake moja inaitwa Baba nini? Baba
Baba Boss.
alimtolea mtoto Baba Boss EP.
Baba Boss.
Yeah.
Ina mawe ile EP.
Lakini mapokezi ya watu yakoje?
Mawe makali sana ya kuondoka, lakini angalia watu walivyopokea.
Yeah. So ndo nilichokuwa nakisema sasa upande wa Chino.
Unanielewa?
Upande wa muziki sasa hivi mimi sidhani kama amapiano ina muda mchache sana ambao utakuwepo kwenye era ya sasa hivi ya muziki. Yaani kwamba hata miaka hii miwili ijao kwamba amapiano na I believe itaendelea kusurvive.
Itaendelea kusurvive.
So ni upande wake wa kuwekeza tu. Kuna baadhi ya kazi niona alikuwa anashirikiana mpaka na wasanii wa South Africa licha kuwa zikufanya vizuri sana. Na hata ukitazama mara ya mwisho ni lini Chino ametoa hit, utajitafuta sana. Yaani utamtafuta sana.
Yeah.
Ni kitu ambacho pia anapaswa kukiangalia sasa. Sawa.
Wait a minute. Hivi unajua umeongea kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa mtu yote wa mtaani, sawa, achilie sisi ambao tunafuatilia muziki.
Yeah.
Ukasimama na mtu sasa hivi, hebu nitajie wimbo wa Chino mmoja. Utataja wimbo gani?
Wimbo wake mmoja.
Yes.
Mtu mwingine sio mimi yani.
Unafikiri itakuwa ni rahisi kutaja wimbo wa Chino?
Labda atasema nilikuwa na wanangu kina Supu.
Unaitwaje?
Supu.
Supu supu.
Huo utakuja huo haraka haraka. Foso wake, yaani zake mwenyewe zile. Ngumu sana. Kibela.
Ndo nilichokuwa nasema. Unajua Chino ana kurasa mbili ambazo tunapaswa kuziona.
Majina magumu.
Ya kwanza tumekwisha kuiona. Chino ni msanii ambaye anaweza kumchukua msanii huyu akamweka kwenye kazi yake, huyu yeye akaweka vionjo na nini, kazi ikatembea. Pia kwa sasa hivi yupo kwenye ukurasa mwingine ambao tunaona anaanza kutoa kazi zake mwenyewe ambazo unaona anaweka kwenye chorus, anaingiza verse, yani unamsikia kabisa Chino huyu hapo. Kwa mfano hiyo Supu, umemsikia wapi ameimba kwenye hiyo kazi?
Sijasikia.
Hujamsikia, umemsikia Jaiva na Mario. Na kazi zingine pia zimekuwa hivyo. Yani anasikia kwenye nani chache sana, play part jina in short jina limekuwa kubwa kuliko kile ambacho unakitengeneza moja kwa moja.
Yaani kiufupi ni kwamba jina lake limekuwa kubwa kuliko ngoma anazotengeneza. Anakitengeneza, yeah.
Yeah. Na kwa strategy za muziki hiyo tunaita ni technique. Yaani sio kwamba mimi nitumie nguvu kubwa sana. Kuna namna ambavyo naweza nikashare ideas na watu na nini tukatengeneza composition ambayo ni nzuri na ikana mapokezi ya watu. Kwa hiyo nikukuuliza sasa hivi Mo Music ana hits ngapi?
Mo Music. Basi nenda.
Hiyo tu.
Basi mwasi ni nini hiyo, si ndio nani?
Si ndo basi nenda.
Hiyo ni mwasi, hizo ni mbili, ni kazi mbili tofauti.
Hiyo ni mwasi. Yeah.
Hapo ni basi nenda tu.
Ukizikaunti ni chache. Tazama ni kwa nini hatuko naye mpaka leo. Uwezo anao, si ndio?
Yeah.
Uwezo uandishi anao, anaweza kufanya kazi yote ya muziki. So tunarudi kule huko kwenye bahati, juhudi na jinsi ambavyo jinsi mtu ambavyo unajitengeneza.
Entertainment pia kiujumla.
Na huku ndiko Chino ambako sasa hivi tunamuona. So yupo kwenye ukurasa sasa hivi ambao tunaona anawekeza kwa kufanya kazi zake mwenyewe, na umeona kama yeye ambaye ametease na S2 Kids.
Yeah.
Unaona kabisa ana uwezo yani kwenye amapiano na kitu pekee ambacho mimi waga naona hata mwanadamu yote anapaswa kukifanya. Kila mtu ana uwezo wake kwenye sekta yake. Yaani hiki ndicho ambacho nakiona pia kwa Chino. Unaweza wewe ukiwa mkali wa hip hop upande wa kurap, hiyo ndio sehemu ambayo watu wengi wanakuelewa. Ukiwa ni mkali wa kuimba, watu wanakuelewa. Ukiwa mkali wa sijui kuimba taarabu, watu huku ndio ambao wanakuelewa. Unaweza ukaswitch ukagusa huku na huku, lakini kuna sehemu ukigusa watu wanasema kabisa hapa ndipo penyewe.
Yeah. Anaitika ya.
Sasa tayari Chino amekwisha kuona kuwa upande wa mapiano ni sehemu ambayo anaimudu. So ni yeye mwenyewe kuweka nguvu tu kuhakikisha kuwa jina lake linabaki kuwa kubwa, muziki wake pia unakuwa mkubwa. Lakini ukiachana yote ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, ili tujue unafanikiwa ni kwamba means upate shows za kutosha, uwe busy na upate deals, endorsement za kutosha, kwa sababu ili upate endorsement means uwe mkubwa, status yako iwe relevant kwa mashabiki na hata makampuni kuweza kuyavutia. Huku ndiko ambako Chino ana kazi, lakini haya mengine nimeshaona amesha approve kabisa.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
So tuambie hapo wewe pia ambaye unatucheki na kutusikiliza, unaionaje safari ya Chino? Kiukweli sisi binafsi Tunapenda anachokifanya, au sio?
Yeah.
Ni wakati wake, na yeye mwenyewe unajua anaamini kwamba ana watu wanaomchukia na maadui wengi sana. So amekuwa akiishi
Wanasema Yankila alisema Bongo ukifanikiwa unachukiwa waziwazi.
of course ukishafanikiwa ndo chuki zinaongezeka. So yeah, ni kitu ambacho nafikiri hata yeye mwenyewe anajua na ndio maana amejiandaa. Kwenye nyimbo zake nyingi unasikia anazungumzia, hata wimbo wake wa sasa hivi Alotiz anazungumzia mambo ya chuki na nini, lakini binafsi kama wadau wa industry tunapenda kuona mtu kama Chino ana survive kwa muda mrefu kwenye industry ya muziki.
Hata Lotus sasa hivi, yeah.
Tapenda pia nawe utuambie kwenye sehemu ya comments hapo unaonaje safari ya muziki ya Chino, mwendelezo wake unahisi utakuwaje? Utaenjoy sana soma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap kwenye mazingira tofauti kabisa leo.